Ni katika barabara hii ya Kisumu kuelekea Kakamega ambapo maafisa wa trafiki na wale wa usalama wa barabarani waliweka mtego.
Tuliza na nguvu.
Mmoja baada ya mwingine, madereva walisimamishwa ili kuchunguzwa iwapo walikuwa wameshiriki kileo kupita kiasi kabla ya kufunga safari.
Ulevi kabisa, hata sioni mbele.
Walipanga foleni ili kupimwa. Wale waliopitisha kiwango wakielekezwa katika gari hili la polisi lililokuwa linawasubiri.
Drunk, I'll pay. No, my name is George Otieno.
Lakini kuna wale ambao hawakukosa sarakasi.
I mean, surely, you, be openly, just if people are drunk, they are drunk there.
What's this? This is light, isn't it?
This is not like go and stand in the middle of the road. Don't stand like con men. You are stopping me like thugs.
Baada ya kuchunguzwa na kupatikana amepitisha kiwango kinachohitajika, alisusia kupanda gari hili, sababu ikiwa
I'm going to enter inside there, but I'm saying, I have an iPad there. Can you bring it here? Let's go there.
Jamaa huyu akijaribu kukwepa mtego wa polisi, lakini hakufaulu. Akilalamika baada ya kupimwa.
0.35 and 0.37 is a very small difference.
Hiyo ndio, hiyo ndio.
Huh?
Hiyo ndio tunataka.
No, you people now.
Hiyo mbili.
Because I've just taken two beers, nimetoka class, nikasema nikae na wazee. And I'm just going home, jameni.
Yote haya yakiwa ni katika juhudi za kuhakikisha usalama umedumishwa barabarani, haswa wakati huu wa sherehe za Mashujaa. Waliokamatwa walilala rumande na watafikishwa mahakamani hapo kesho Jumanne.
Boss, ingia kwa gari.
Tunasikia tuko kwa gari.
No, ni kuongea tu, si kwa ubaya mzee.
Panda panda.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.